Miongoni mwa ngoma ambazo kwenye mwezi huu wa pili, mwezi wa wapendanao, mwezi wa mahaba, ni nyimbo ya Maua Sama ambayo ameimba na Aslay, inaitwa Wivu. Bonge moja la ngoma, na kiukweli ukisikiliza humo ndani unaelewa kabisa uwezo ambao Aslay anao. Uwezo wa Maua Sama ni nyimbo nzuri, ni wimbo mzuri sana. Sasa Aslay amepost tu kipande ambacho kina waonyesha yeye na Maua Sama mwanzoni mwa video wakiwa wanabishana bishana hivi, na nimependa ambacho Aslay amekiandika kwenye hii post yake hapa. Ameandika kwamba tumshukuruni Mungu kwa kutupatia huyu binti kwenye nchi yetu, kwa kweli ana kipaji na wivu wa hali ya juu. Akamtagi Maua Sama, naomba unisaidie verse ya pili kwenye nyimbo yangu mpya please. Alafu akaweka emoji za kulia, akaandika hashtag wivu kwenye bio ya Maua Sama. Nizungumze kuhusu ambacho amekiandika hapa juu cha kwanza kwamba tumshukuruni Mungu kwa kutupatia huyu binti kwenye nchi yetu kwa kweli. Na ukiangalia Maua Sama ni miongoni mwa wasanii ambao kiukweli wanafanya vizuri sana, wenye uwezo mkubwa, sauti ya kuvutia, wasanii kwa upande wa wasanii wa kike. Na mtu kwa mfano akisema hebu nitajie miongoni mwa wasanii ambao wana vipaji vikubwa Tanzania, wasanii wa kike, huwezi kuacha kumtaja Maua Sama. Naamini Aslay mwenyewe ameona ambacho anacho Maua kwenye uwezo wake wa kuimba kupitia kolabo yao pamoja ya Wivu. Na kiukweli mimi binafsi ni ngoma ambayo kwa mwezi huu naipenda sana. Video yake ipo simple, lakini wote wawili wameshirikiana kwa asilimia kubwa kuifanya nyimbo hii kuwa na utamu kweli kweli. Aslay amesema kwamba tumshukuruni Mungu kwa kutupatia huyu binti, akimaanisha Maua Sama kwenye nchi yetu kwa uwezo wake mkubwa, maana amesema ana kipaji cha hali ya juu. Hebu nikuachie wewe ambaye pia unapenda mziki hapo nyumbani, unapenda Maua Sama, unazungumziaje ambacho Aslay amekiandika hapa? Unamkubali kwa asilimia ngapi Maua Sama hasa kwenye uwezo wake wa kuimba? Kubwa kabisa, endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.